Kwa majina anaitwa Peter Alex Kilomba, katibu wa Chadema mkoa wa Tabora. Zangu wajumbe wa baraza la uongozi la mkoa wa Tabora na ndugu zetu waandishi wa habari, leo tarehe 3 mwezi wa 7 wa 8 tumekutana baraza la uongozi mkoa wa Tabora kujadili mambo muhimu matatu ambayo ni programu yetu ya chama. Jambo la kwanza, programu ya chama iliyopo saizi ni kusajili wanachama wetu katika mfumo wa kidijitali, ambao kimsingi programu yetu hii haitakaa isimame kwa tishio linalofanywa na serikali yetu kwa kuendelea kumshikilia mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa. Lakini pia tunalo zoezi ambalo kimsingi tunashirikiana na umma wa Tanzania wote kudai madai ya katiba mpya na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo hili sisi kama mkoa wa Tabora linaendelea na nchi nzima kupitia chama chetu kushirikiana na Watanzania wote wanaohitaji haki na uhuru wa kujieleza, lakini kupata Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itakuwa ndio sehemu ya suluhisho ili waweze kupata wawakilishi wao kwa mujibu wa katiba. Sasa tunasema kama mkoa wa Tabora kwamba sisi kama mkoa wa Tabora tumejipanga na programu yetu. Tumekuwa tukiendesha ziara za ndani ya chama kwa majimbo yote mkoa wa Tabora, tukihamasisha wanachama wetu katika zoezi la Chadema Digital ambao ni mfumo halali wa ndani ya chama wa kubadili kadi zetu za wanachama, lakini pia kuungana na Watanzania katika madai ya Tume Huru ya Uchaguzi na katiba mpya. Jambo hili tumekutana leo kulani vikali, ikiwa ni siku moja kabla ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo kama chama tumejadili mambo yetu ya kimsingi ambayo hatutauishwa moyo na vitendo vinavyoendelea kufanywa vibaya dhidi ya serikali kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama Taifa, na mwisho tumefikia suluhisho.
Kama mkoa wa Tabora sisi tunaendelea kupambana, lakini katika kupambana ni lazima tuseme Chama cha Mapinduzi na serikali yake wamekuwa ni kikwazo sana kwa chama cha Chadema. Na chama cha Chadema hiki kimekuwa kinafanya shughuli za kusuasua. Na kwa taarifa, kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe bado ameshikiliwa na jeshi la polisi, eti akisingiziwa kwamba ana kesi ya ugaidi. Na sisi kama viongozi wa chama na wanachama kwa ujumla nchi nzima tunaamini kabisa mwenyekiti wetu sio gaidi, na hili swala tunalilani vikali sana, na hata tunasema kwamba Mwenyezi Mungu katika hili tukio aweze kututangulia. Lakini jambo la msingi ni kumwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Yeye ni mama, anajua uchungu wa kila mtoto, na nina imani kabisa kwamba serikali hii ya Tanzania, yeye ni rais ambaye angeweza kujenga rekodi ya kwamba ni mama anayeweza kuongoza nchi hii. Sasa taifa hili lisiweze kuingia kwa misuko misuko kwa sababu ya makundi. Nimuombe Mheshimiwa Rais aliangalia jambo hili kwa kina sana, kuona kwamba mheshimiwa wetu mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Mbowe ana haki ya siasa kikatiba na ana haki ya kukiongoza chama hiki na kufanya vikao mbalimbali. Kudai katiba hii, katiba hatuidai kama Chadema, tunadai katiba ya taifa. Ingelikuwa katiba ya Chadema, wana Chadema tungemaliza wenyewe, lakini kwa sababu ni matakwa ya Watanzania kudai katiba mpya, tunaomba. Kwa tunamwomba DPP siku ya kesho aweze kutoa msamaha kwa mwenyekiti wetu, aweze kumuondoa mahabusu bila dhamana, ili mheshimiwa wetu mwenyekiti aweze kuendelea na shughuli za kujenga chama chetu. Lakini mwisho, kama mkoa wa Tabora tunasema kama jambo hili litaendelea, wanachama, viongozi wote wa majimbo na wilaya na kata, siku ya tarehe 8, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8, mkoa wa Tabora tunakusudia viongozi na wanachama wote kufunga kwa ajili ya kumwombea mwenyekiti wetu wa taifa, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa, ana homa, ana shida kule. Kwa hiyo tumeona kwamba ili tumwombee kwa Mungu aendelee kuwa na afya njema, ili pengine arudi kuongoza chama hiki. Tunakusudia kufunga kwa maana ya maombi. Kwa hiyo siku ya tarehe 5 mkoa wa Tabora, viongozi popote pale mnaponisikia wa majimbo na wilaya, ni siku ya kufunga.
Kwamba kwanza jambo hili limetugusa sisi wote, hasa ukichukulia kiongozi Mbowe ni kiongozi mkubwa katika nchi, hana tofauti na Samia kwa sababu yeye ni mwenyekiti na Samia ni mwenyekiti wa chama.
Lakini lilompata, sisi tunaungana na kauli ya mkoa ya viongozi wetu wa Chadema mkoa kwamba tunaishauri serikali ifanye kazi zake kiweledi, kwa sababu tunaamini ni weledi. Haiwezekani kiongozi kama yule akatuhumiwa kwa tuhuma ambazo yani hata mtoto mdogo anaona tu kwamba hili neno la kupangwa. Kwa hivyo tunaishauri serikali, mimi kama mwakilishi wa wanachama wenzangu, kwamba serikali iongee na vyombo vyake vya dola iweze kufuta shauri hilo, kwa sababu alimuhusu kiongozi wetu.
Tunapiga magoti kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kitendo walichokifanya serikali na maaskari wake kumkamata kiongozi wetu mwenyekiti wa chama. Tunakilani vikali. Tunaomba aisikie kauli hii Mheshimiwa Rais popote alipo. Kina mama wa Tabora tunampigia magoti, tunamwomba msamaha, amwachie rais wetu mwenyekiti wa chama, sababu ile kesi ni ya kubambikizwa, sio kesi inayomhusu mwenyekiti wetu. Tumesikitishwa vikali.
Okay, mbali na.